Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Egla Arthur Mfundo.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda yangu ya kwanza, ibada ya mwezi wa 12 ya keki. Baada ya kula keki nikamwambia Yesu, umesema wakulao wataliwa. Na mimi nataka adui yangu akaliwe.
Ndio. Ehe.
Baada ya siku 3 mtesi wangu akakata moto.
Kakata moto.
Ndio.
Makofi yenye ujanja na vigelegele vikubwa. Ehe.
Baada ya hapo nilikuwa ninasumbuliwa na vidonda vya tumbo na kuombwaombwa hela ninapokuwa nimepata mshahara. Lakini namshukuru Yesu, waombaji saizi wamekaa kimya mpaka niwakumbuke mimi mwenyewe.
Na umepona kabisa.
Na nimepona kabisa.
Sindikiza tena makofi mengi na vigelegele vikubwa. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, kuna ulitokea msiba kule nyumbani. Baada ya kwenda ya ndugu zangu akaniwakilisha, nikawaambia wapake mafuta ya sumaku. Baada ya kutumia mafuta ya sumaku akasalimiana na mmoja wapo hapo, akakutwa anawanga kwenye chumba ambacho kwa ameandaa kuweka mwili wa marehemu.
Yaani uliwaambia kwamba wapake mafuta ya sumaku ndugu zako.
Ndio, niliwaambia watu ni wengi, pakeni mafuta ya sumaku mtasalimiana na watu wengi.
Walipopaka ile mafuta ya sumaku kutoka madhabahuni, baada ya muda wanakuta ile chumba kwamba ameandalia kwamba marehemu atakuwa pale mle ndani, wanamkuta mtu anawanga moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Anawanga moja kwa moja, na alipotoka kusalimiana na huyo mtu aliyekuwa kapaka mafuta ya sumaku, ndio akaelekea kuwanga.
Kakuta pale amenasa.
Akakutwa watu wamemchungulia wakachoka, wakamuuliza unafanya nini?
Kanasa pale pale.
Kanaswa pale pale.
Uko tayari adui yako anase asinase?
Niko tayari.
Kupitia mfungo wa siku 21, kuna mtu amejitolea ameniambia kila wiki mbili, Jumapili mbili nitakuwa nakupa fare ya kuendea kanisani.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo alipo. Ongeza tena mina nyingine nzito.